Kutokana na kuipenda shughuli hiyo au pengine kipaji alichojaaliwa, sivyo? Pamoja na majukumu walionayo, baadhi ya walimu mkoani Simiyu wanasema hawataki kuua vipaji vyao, na sasa imekuwa kawaida kuwaona wakitumbuiza katika hafla mbalimbali za elimu, kama anavyotuarifu hapa Rema Evans.
Hayawi hayawi, sasa kumekucha, sauti za mitalawanda elimu Simiyu zinakita.
Saa Kidunda ndiyo jina lake la kisanii. Alionekana kuwafurahisha wengi kutokana na mashairi yake yanayoendana na msanii maarufu hapa nchini Mrisho Mpoto. Nikataka kujua chaki na muziki vina uhusiano gani?
Fanya kwanza ni kazi ambayo naipenda. Of course usanii nilianza nikiwa mtoto mdogo.
Anasema yeye hivi sasa anaimba nyimbo za kijamii zenye maudhui ya maendeleo na hufanya maonesho kwenye shughuli za kielimu, japo kama atapata dau anaweza kwenda shughuli zingine pia.
Say yeah, yeah. Say la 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 la. Say yeah, yeah, yeah. Say la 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 la.
Si kuimba tu, wapo pia wenye vipaji vya kulisakata rumba bila kujali maumbile yao. Mtizame mwalimu huyu aliyejitambulisha kwa jina la Mwana Suzana akitetemesha ukumbi mzima.
Ay, mama shigidi nakufa hoi wikidi ay mama shigidi fire moto liquidi oh mama tetema tipo tipo tetema oh mama tetema
Walimu hao safi sana, lakini basi tunakamilisha namna hii leo. Tumkumbuke bingwa wa masumbwi wa uzito wa juu wa zamani marehemu Muhammad Ali. Mbali na umaarufu aliokuwa nao wakati huo, pia alikuwa ni mtu wa maskhara.